Niwaambie watu wa Mungu hivi, maombi ya usiku ni maombi mazuri sana.
Mm. Yes, yeah. Yeah.
Biblia inasema watu walipolala adui akaingia akapanda nini?
Mm. Yes.
Magugu.
Magugu.
Na ndio maana hata katika maombi kwa habari ya hizi shuhuda ambazo zimetolewa leo, maombi ya usiku ya saa 8 tuliweza kuondoa kila magugu yaliyopandwa kwa watu.
Uh-huh. Yes. Magugu. Uchawi uliopandwa.
Kuna
Mizimu. Yes.
pasta, kuna watu wana huduma, tena wana huduma kubwa sana, lakini kwa nini huduma haiwezi kukua?
Sawa. Kabisa.
Kwa nini mtu hawezi kuomba?
Yes.
Ni kwa sababu alipolala tu adui akapanda.
Mm. Adui akapanda. Amepanda, ndio maana unajikuta mtu amelala vizuri, wameangalia movie vizuri, lakini anapoamka tu asubuhi chuki.
Yes.
Anapoamka tu asubuhi kazi hana. Anapoamka tu asubuhi taraka imeandikwa. Kwa hiyo ndio maana kabla ya kuamka hiyo asubuhi tumeshaishughulikia ile usiku wa manane.
Amina, amina, amina.
Oh, come on. Hakuna atakaye baki.
Ora mashakaraba. Mimi nataka niwaambie watu neno moja waweze kuelewa kwamba Mungu yuko ndani ya mtu, hayuko ndani ya watu.
Resakata. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Hata wewe unasikia sahihi, Mungu ana uwezo wa kutengeneza na ukashangaa ukaomba kwa ajili ya ukoo wako, ukaomba kwa ajili ya familia yako, yaani wewe ukajitoa kwa ajili ya kuomba.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm. Yeah.